Na mwenyeji pale, wewe mgeni unakutana na mwenyeji.
Mohamed, kwema?
Kwema, niambie.
Mambo yanakwenda Kwa nini kawaida sana?
Kawaida sana. Tumepata ushindi lakini ushindi wa kawaida.
Vipi? Magoli 3-2.
Huu sio mpira wa Simba. Simba na mpira wake blaza. Madam. Samahani nimechanganyikiwa.
Pole.
Simba tunaojua sisi ina namna ambavyo inacheza. Unanielewa? Sawa, wewe goli tumepata matokeo point 3 kwa kushinda goli 3-2, lakini huu mpira sio mpira wa Simba. Kuna kitu kinatakiwa kifanyike kwenye benchi la ufundi ili Simba icheze mpira wake. Angalia mpira wa mwisho ambao tumecheza dhidi ya Tanzania Prison, sio mpira huu. Tumi ukiangalia mfumo ambao nao kocha ni mfumo wa 4-3-3. Ni mfumo mzuri kimbinu, lakini ingizo la Habibu Kiombo pamoja na John Rafari Boko kuwa mbele haikuwa sahihi tumi.
Kivipi?
Chama kumweka kulia na Saido kushoto, kwangu mimi hiyo haikuwa sahihi. Ilipaswa asimwanzishe Habibu Kiombo, aanze John Boko kama mchezaji wa mwisho, nyuma yake ahudumu Saido Tibazokinza, then Chama na Sako watokee kulia au kushoto kama force wing ambao wanakuwa wanafanya transition ya kuja katikati kumpa nguvu Saido, wanakuwa wachezaji watatu au wanne katika eneo la central area. Lakini amemwanzisha Habibu Kiombo ni striker, ni central back striker. Kamwanzisha John Boko ni central back striker. Kwa hiyo unakuwa unapata upungufu wa watu wawili ambao wanaweza kufanya mashambulio ya spidi ya pembeni au ya kulia au ya kushoto au mikimbio au kukaba. Kwa hiyo timu inakuwa inacheza na watu wanane, wawili wana relax. Ukikutana na timu ambayo ni defensive game, ina defensive game kama timu kama Mbeya City ambayo inaweza kufanya high pressing, ni shida kupata matokeo. Ndio maana umeona ilikuwa kazi sana kupata matokeo. Hata matokeo ambayo tumeyapata ni matokeo kwa sababu tu ya jitihada za mtu mmoja mmoja. Leo hatukucheza chemistry, ule muunganiko haukuwepo. Unaona eneo la katikati, pea Mzamiru Yasini na Sadio Kanouté. Tumezoea ni pea bora sana ambayo inatulipa. Lakini leo ilikuwa inakabwa sana. Ilikuwa inashindwa kufanya ile critical marking, ile man to marking, ile man man to marking ilikuwa tu hatuioni. Walikuwa wanatengeneza space kubwa sana, kitu ambacho kinafanya viungo wa Mbeya City kupata nafasi ya kupenetrate mipira katikati na kutumia winga ya kulia, mtu kama Kihimbwa, angalia ambapo ametuchezea.
Salum Kihimbwa.
Salum Kihimbwa alikuwa wow, alikuwa ni bonge la mchezaji mechi ya leo. Alikuwa ni mchezaji ambao anazunguka, anafanya rotation anavyojisikia.
Kwa hiyo leo Salum Kihimbwa ndo kaupiga mwingi na ndo nyota yako wa mchezo.
Ndio man of the match mechi ya leo. Hao wengine wanatokea ni kufunga tu magoli. Unaelewa? Wao sababu ya Sako imelipa, lakini tumii hakuposa kumtoa Chama. Aliposa atoke Habibu Kiombo. Umeelewa? Akishotoka Habibu Kiombo na Rafael John Boko aingie Sako pamoja na huyo anataka kumuingiza ili Kibu Dennis akae kama central striker.
Alioingia Kibu Dennis.
Mfumo ubadilike kutoka 4-3-3 uje mfumo wa 4-2-3-1. Maana yake Kibu Dennis akae kama Boshan pale mbele. Kazi kubwa ifanye na hawa watu 9 nyuma ya mpira.
Kwa nini Boshen tena?
Si anakuwa ni mtu ambaye anasubiria kuletewa mipira. Anakuwa mbele pale ili kuwafanya mabeki wasipande. Kwa hiyo atakuwa mchezaji wa eneo la mwisho 1/3 ya uwanja. Ili kazi kubwa atakayofanya nyuma ya Kibu Dennis atakuwa na hudumu Saido. Alafu pembeni atakuwepo Sako, kushoto atakuwepo mwenye mpira wake Chama, ambao hao watakuwa wanafanya transition ya kulia na kushoto kuja katikati kumsaidia Saido ili kupeleka kutengeneza chances nyingi za hapa katikati na kuziconvert kwa magoli. Ndio maana umeona hata magoli tumewafunga. Goli la kwanza ametengeneza Chama. Ametengeneza Chama ndo Saido akascore. Goli la pili tumepata faulo imechezewa nani? Ni Sako mwenyewe. Sako Mohamed Hussein. Alafu goli la tatu ni mikimbio ya Sako. Kwa hiyo Sako ni mzuri akianza na Chama. Sako akupasa kukaa nje kwenye game ya leo. Kwa hiyo mwalimu ni somo kwake. Ingawa baada ya Sako kufunga alikuja akashangilia sana pale. Maana yake alitaka kutuprove wrong kwamba Sako baada ya kumtoa Chama tukapiga kelele, yeye kwake ilikuwa ni sahihi. Maana yake aliona kudorora kwa eneo la katikati na mashambulizi ya pembeni ya kulia ni kwa sababu ya throwingness ya Chama, kwamba Chama anacheza mpira wa taratibu. Kwa hivyo basi akaamua kumtoa Chama ili aingize watu na mpira speed. Warren Good, mtu kama Sako ni mtu anafaa, ni mtu mwenye mpira wa speed wa kasi. Anaweza kufanya running with ball, anakimbia na mpira, lakini anaweza kufanya dribbling, speed dribbling, anaweza kufanya dribbling pia, ana anticipation nzuri. Anajua kupiga chenga, anajua kuficha mpira, anajua kukaa na mpira. Hicho ambacho anacho, hiyo kariba yake ndio ambayo imetusaidia kupata goli la tatu. Hatukatai hiyo sababu imelipa, lakini sio kwa mtu sahihi. Sababu hiyo ilikuwa ni ya Habibu Kiombo, ili pale mbele abaki huyo nani? Kibu Dennis. Wakati huo Chama yupo ndani. Sikufichi.
Baada ya kuingia Sakho angekuwepo na Chama ndani yake, hawa walikuwa wanakufa 6 au 5 leo. Angalia nafasi ambazo amezipata Kibu Denis. Lazima walimu wajue kuna mchezaji mpira ni burudani duniani. Huwezi kuanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wewe ni nginja nginja, hapana. Kuna mtu kazi yake ni mtu kama kiungo, angalia mtu kama kiungo yule wa Liverpool, Alcantara. Unaona zule? Alcantara muangalie, anaweka kichwani chini, ndio mpira huo wa dunia sasa.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.